Karibu tena ndugu mtazamaji wetu wa channel yetu nzuri ya The Potter's Tent na kipindi tunachoendelea nacho The Sunday Revelation. Na katika kipindi hiki cha The Sunday Revelation, kama ilivyo kawaida yetu ndugu mtazamaji, huwa tunaangazia mambo machache yaliyojitokeza katika ibada inayokuwa imepita. Tulikuwa na ibada nzuri wiki hii na tulikuwa na neno la Mungu nzuri, na ninaamini kwa wale wafuatiliaji wa channel yetu mmeiona ibada au mmeitazama ibada, na ninaamini kwamba somo lililokuwa likifundishwa liliwasaidia au pia lilitusaidia wote kwa pamoja kuwa na hatua moja nyingine katika maisha yetu. Na katika kipindi hiki nakuwa tuna pointi chache au mambo machache ya kuweza kushirikishana na wewe katika kile ambacho kilitokea siku ya Jumapili. Na tulikuwa neno la msingi, tulikuwa neno la Mungu la msingi kutoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 37 na mstari wa 31. Actually tulisoma mstari wa 30 pamoja na mstari wa 31. Acha nizungumze kidogo leo katika mstari huu wa 31. Huu mstari wa 31 unasema hivi: na mabaki yaliyookoka yaliyobakia ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu. Na siku ya Jumapili, kwa wale ambao mlifuatia kipindi, tulikuwa tunajifunza habari ya mahusiano yaliyopo kati ya mizizi pamoja na tunda au tunda pamoja na mizizi. Ina maana kwamba hapa tulijaribu kuangalia mfano wa mmea jinsi unavyoweza kukua, au mti au zao la aina yoyote ambalo huwa linakuwa na mbegu inapandwa na baadaye ule mmea unakuwa na baadaye ule mmea unatoa yale matunda. Na katika mfumo wa umeaji wa mti wa aina yoyote au mmea wa aina yoyote, unajua mara nyingi sana huwa tunayaangalia matunda pasipo kujua kwamba yale matunda chanzo chake ni nini. Ni kweli kabisa kwamba kabla ya mmea wa aina yoyote kuota lazima tupande mbegu kwanza. Lakini baada ya mbegu kupandwa chini, ushawahi kujiuliza nini kinachojitokeza? Kimsingi mara nyingi sana baada ya mbegu yoyote kupandwa chini ya ardhi, kinachojitokeza ile mbegu huwa inaoza. Na sio mbegu inayoota, lakini kile kiini kinachokuwepo ndani ya mbegu ndicho kinachoanza kuzalisha tunda lingine huku nje. Ile mbegu kama mbegu, ukichukua mbegu ya muhindi, ukichukua mbegu ya maharage au ukichukua mbegu ya kitu chochote, unapoitupa chini ya ardhi, ile mbegu hatua ya kwanza huwa inaoza. Sasa kimsingi sitaki kuongelea ile hali ya mbegu kuoza, lakini kwa tafsiri ya haraka haraka, kwa maana kwamba mtu anaposikia neno la Mungu kama mbegu, unajitosa mzima mzima au unajitoa mzima mzima kuliamini ile neno. Ni kama mtu unayeoza moja kwa moja mbele ya neno la Mungu, kwa maana kwamba kila kitu kwako kinakuwa ndio kwa kulingana na imani uliyoipokea kutoka kwenye mbegu ya neno la Mungu. Lakini somo letu la siku ya Jumapili ilikuwa ni mahusiano yaliyopo kati ya tunda na mizizi. Kwa tafsiri nyingine, katika sayansi ya haraka ya mmea, kinacholeta matokeo ya matunda katika mti huwa sio ule mti wenyewe au sio ile mbegu iliyopandwa, isipokuwa ni ile mizizi inayokwenda kule chini. Na hapa tulikuwa tunataka tujifunze tu kwa ufupi mahusiano kati ya matunda pamoja na mizizi. Nilielezea siku ya Jumapili kwa wale ambao walikuwepo kanisani, lakini kwa wale ambao pia wanatutazama kupitia channel hii hapa, matunda ni matokeo katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu mtazamaji, kumbuka kwamba maisha yako ni mbegu. Maisha yako ni mbegu na yanategemewa kutoa matokeo au kutoa matunda. Mti wowote usiokuwa na matunda hakuna mtu anaweza kuupenda. Kama utakumbuka kwenye historia ya kibiblia, siku moja Yesu alikwenda kwenye mti fulani akitaka matunda kutoka kwenye ule mti. Na Biblia inazungumza alipofika kwenye ule mti akakosa matunda. Kilichotokea ni kwamba aliulaani ule mti. Na siku ya pili yake wanafunzi walipokuwa wanapita kwenye njia ile ile, waliukuta ule mti ukiwa umenyauka kuanzia kwenye mizizi. Mimi nasema kuanzia kwenye mizizi ule mti ulikuwa umenyauka, hauna tena manufaa ya aina yote. Ina maana kwamba ili kupata matunda au ili kupata mti ulio vizuri, maanake ni mti ambao una matunda ndani yake. Lakini matunda hayawezi kutokea kama mizizi chini ya ule mmea haijaenda. Tumesoma hapa neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 37 na mstari wa 31. Biblia inazungumza habari ya wana wa Israeli au mabaki ya Yuda ambayo yatabaki katika nyumba ya Yuda, kwamba utafika wakati watatia mizizi yao itaenda chini na matunda yao yatakuja juu. Nini maana ya mizizi kwenda chini na matunda kwenda juu? Nataka nizungumze na wewe kwa dakika chache sana. Mizizi tafsiri yake ni mapito ya aina mbalimbali ambayo mimi na wewe tunaweza kuyapitia katika maisha. Ukweli ni kwamba katika maisha, ili uweze kufanikiwa kwa jambo lolote, lazima itakugharimu wewe kupitia mapito ya aina mbalimbali, mateso, shida, adha, changamoto na vitu vya aina mbalimbali. Kumbe sasa inatubidi kufahamu ya kwamba kabla ya kufikia mafanikio ya aina yote katika maisha yetu, ambayo yale mafanikio tunayofikia katika maisha yako maana yake ni ishara ya matunda ya maisha yetu yanapokuwa yamefikiwa.
Kabla ya kufikia mafanikio hayo ni muhimu sana, ni lazima sana na haikwepeki kupitia changamoto za aina mbalimbali. Watu wengi sana waliofanikiwa katika maisha yao, aidha kibiashara, kihuduma na kwa mitazamo mingine aina mbalimbali. Si kwamba watu hawakuwa na makosa aina mbalimbali, hawakuwa na shida za aina mbalimbali, hawakuwa na adha, hawakuwa na changamoto, hapana. Maana walijenga misingi kwa maana ya mizizi. Maana kadri mizizi inavyoingia ndani zaidi ndivyo ambavyo ule mti unakwenda kushine kwa matunda yake zaidi. Ndugu mtazamaji, kuna matokeo ya maisha yako. Kuna maisha yako kama maisha yako, kwa maana Mungu jinsi alivyokuumba akakuleta hapa duniani, ukazaliwa na mtoto wa kike, ukazaliwa na mtoto wa kiume. Lakini pia watu wengi wanatarajia matunda kutoka kwenye mti wako, wanatarajia matokeo ya maisha yako yawe faida. Sikiliza, mti unapozaa matunda sio kwa ajili yake, unajua, lakini unajua mti unapokuwa na matunda utashangaa watu wengi sana wanakuja na kufaidika juu ya ule mti. Sisi wote tunafahamu kwamba kutoka kwenye mti tunapata vitu vya aina mbalimbali, tunapata matunda, tunapata chakula, tunapata dawa na vitu vya aina mbalimbali, lakini inategemea huu mti ili uwe na faida, mizizi yake kama imekwenda chini. Sikiliza ndugu mtazamaji, wewe Mungu amekusudia kwa mambo makubwa sana na amekusudia kwa malengo makubwa mbele yako ili uwe faida kwa ajili ya watu wengine. Maisha yako yawe ni faida kwa ajili ya watu wengine. Ndivyo ilivyomtokea hata Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inatuambia katika kitabu cha Waebrania sura ya 5 na mstari wa 7. Biblia inazungumza mambo haya. Yeye siku za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua, pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Unaweza kugundua kwamba Kristo Yesu mwenyewe mpaka dakika hii tunamtaja kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tunamtaja kama mfalme wa amani, tunamtaja kama mponyaji, tunamtaja kama mtengeneza njia mahali pasipokuwa na njia, tunamtaja kama Mungu wa mwenye kuumba, tunamtaja kama sifa ya utukufu ya Mungu. Lakini haya yote Mungu alimkirimia akampa jina lipitalo majina yote, lakini baada ya kuandago mateso, yale mateso, ule msalaba, kutoka kwa damu, kupigwa viboko, kufa, kufufuka, hivi vitu vyote vilikuwa vinatengeneza msingi wa mti ulio mwema wenye matunda. Na sisi wote leo, makanisa yote ulimwenguni, tunachuma matunda kutoka kwenye mti ulio mwema kwa maana ya Yesu Kristo. Vivyo hivyo Yesu Kristo akasema, kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Kwa hiyo hata mimi na wewe ni wajumbe wa Yesu Kristo ili maisha yetu yawe na matokeo chanya yanayoweza kubariki watu wengine. Lakini tunawezaje kuwa na matokeo au matunda yaliyo mema? Ni pale ambapo mizizi yetu itakwenda chini sana. Mateso mengi sana, utukufu mwingi sana. Mateso machache sana, utukufu mdogo sana. Unataka kwenda mbali zaidi? Angalia mizizi yako pale inapokwenda. Mungu akubariki sana hata kwa wakati mwingine. Amen.